Haya mtazamaji, tukiachana na hayo ni kwamba matatizo yanayokumba Chuo Kikuu cha Moi haswa ya kifedha iliyosababisha mgomo wa wahadhiri na wafanyakazi wengine wa chuo hicho yalizidi kudhihirika hii leo pale ambapo kamati ya bunge kuhusu elimu ilipozuru chuo hicho na hata kuandaa kikao na wafanyakazi na wasimamizi wa shule hiyo. Kamati hiyo iliyoongozwa na mwenyekiti mbunge wa Tindiret Julius Melly iliamrisha viongozi wa vyama vya wafanyakazi chuoni humo kushirikiana na uongozi wa taasisi hiyo ili kuhakikisha wanakubaliana kuhusu mbinu ya kurejea kazini ya wafanyakazi na masomo kurejelewa Jumatatu ijayo. Mwanahabari wetu Macharia Mbugua anaarifu zaidi.
Kuwasili kwa kamati hiyo kulipokelewa kwa hamaki na wafanyikazi hawa ambao walitaka kusikilizwa na kamati hiyo kabla ya kikao na utawala wa shule. Hii ililazimu kamati hiyo kuwapa fursa wanachama hao chini ya muungano wa UASU, KUSU na KUDHEIHA kujieleza.
Hatuna tools za kazi. Imagine tukate matawi za miti, tufagie nayo barabara, tukate rags tuoshe nayo toilets. Imagine hatupati hata sabuni, hakuna hata gloves, hakuna anything.
We need to be paid our money. We are very good. We can work very well. These people can work. But the problem is we have been misused and abused by the management.
Kamati hilo la bunge lilionyesha kuridhishwa na malalamishi hayo na kuahidi kutoa suluhu mwisho wa kikao.
Mambo inavyoendelea hapa, it is very very bad. So mnapotuona hapa leo, na sio wakati, sio tumekuja hapa kwa kitu kingine. We want to start Moi University in a big way.
Katika kikao hicho na usimamizi wa shule hiyo, kamati hiyo ilijutia hali mbaya ya miundombinu chuoni humo na zaidi malimbikizi ya madeni ya zaidi ya bilioni 8.
But here you are with all what you have, these negatives, but you still can afford to spend 26 million actually to do a gate when the entire university is porous. The entire university is in shambles. The entire university is stinking in terms of appearance. Honestly, Professor, this is like trying to dress a sick patient in ICU in a suit. Is that in order?
The face of the university, notwithstanding your concern, is very, very important.
To see that it was within the institution. 80% of it is outside. It's on the church, it's on the highway. And so it's been a subject of the Auditor General. It's been now with the AG for the last 5 years.
Looking at your strategies, and this could be the biggest problem, I don't see anything on governance and management.
Mwisho, kamati hiyo ilitoa mapendekezo ya kina ikiwa ni pamoja na kufanyiwa marekebisho kwa usimamizi na kusisitiza kwamba mgao wa serikali wa zaidi ya shilingi bilioni 3 ili kusaidia kulipa baadhi ya madeni ili kuwezesha shughuli za kimasomo kurejea shuleni humo siku ya Jumatatu.
So we really need to pull our sleeves, sit down through the long hours today and tomorrow, and make sure that the university is up and running come Monday. And the unions, you have our support.
Macharia Mbugua, NTV, Eldoret.